Asante.
Umeenjoy?
Alhamdulillah.
Mechi tatu magoli 11.
Sio mbaya.
Tuambie ni furaha kiasi gani kwenu wananchi?
Tunamshukuru Mungu, mechi imeisha salama.
Siri hasa ni nini ya mafanikio yote haya?
Uwezo, uwezo. Uwezo. Uwezo mzuri.
Mkubwa.
Ya, uwezo.
Mmemaliza mechi tatu za nyumbani, tunaangazia mechi inayofuata sasa. Matarajio ni yapi?
Kushinda.
Pengine mmeona taswira ya kile ambacho mtakiendea kwenye mechi 30.
Hii ni ligi. Hii ni ligi. Kwa hiyo leo tunamshukuru Mungu tumepata ushindi na alama tatu muhimu. Kwa hiyo tunaendelea kucheza.
Kocha ameendelea kufanya rotation ya kikosi. Tumeona leo baadhi ya watu ambao walikuwa wapate nafasi wamepata nafasi. Kiwango cha yule Chuga umekionaje?
Mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri sana, naamini atatufaa. Ndio maana amesajiliwa Yanga Afrika.
Mechi ya tatu kwa Peter Shalulile hii leo hatimaye amefungua ukurasa wa magoli ndani ya kikosi cha Yanga Afrika.
Nadhani nilishasema kwamba Peter ni mchezaji mkubwa, mchezaji wa daraja la juu. Kwa hiyo kutokufunga kwake, lakini kulikuwa kuna manufaa kwa timu kwa sababu yeye asipofunga wachezaji wengine walikuwa wanafunga na kutusaidia kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani amezidi kudhihirisha. Umeona goli lake, goli kali kabisa, goli la kideo. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa wa daraja la juu, ana uwezo wa kufanya jambo lolote muda wote.
Tumeona ujumbe wale anasema kwamba endeleeni kumkaba Shalulile. Pengine kuna kitu behind.
Hii ni timu na wachezaji wote wanacheza kwa maslahi ya timu. Kwa hiyo kinachotokea chochote kile ni kwa ajili ya timu.
Pengine nataka kusikia neno lako kuhusiana na Albert Kangwanda, mechi tatu magoli matatu.
Bonge moja la mchezaji. Mchezaji wa daraja la juu kabisa. Safari hii nadhani watu mmewaona. Watu wamekuja wanafanya kazi, wachezaji wazuri kabisa. Kwa hiyo naamini watatusaidia.
Tunaondoka tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa hatua za awali. Pengine kwa kile ambacho mmekianzisha hapa kwenye ligi kuu, tutaraji kuona nini hasa huko?
Ndio malengo yetu ya kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu mpaka muda utakapofika, sababu tuna mechi tarehe 5 nadhani. Muda utakapofika tuwe vizuri, wachezaji wawe na afya njema waweze kufanya vizuri. Malengo yetu makubwa zaidi ni kufanya vizuri msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mnajiona hatua ipi mkifika?
Sasa hiyo nitakuwa share haya sasa. Asanteni sana jamani.
Kiongozi, swali la mwisho. Aziz Ki haonekani uwanjani. Kuna mwananchi ambaye yuko nje anataka kujua nini kinaendelea.
Ni mchezaji wa Yanga na anatakiwa kutumiwa na klabu yetu. Kwa hiyo mambo yote nadhani benchi la ufundi linajua. Asanteni sana ndugu zangu.